Sana. Kiongozi, naona mna kampeni inaitwa Oktoba piga kura, linda kura, dhibiti uhuni.
Ndio.
Hivi haiwapi ukinzani ukirudi huku wenzako wana hiyo Oktoba tunatiki na wengine wana no reform no election?
Hapana, wala yetupuka kasi, sababu vyama ni taasisi na kila taasisi huwa ina mikakati yake. Sasa ukiona wale wanasema no reform no election, ni wao na mikakati yao.
Yeah.
Ukiona wengine wanasema kwamba Oktoba tunatiki, ni mikakati yao. Sasa na sisi ACT Wazalendo, moja ya mikakati yetu tunaamini ya kwamba linda kura.
Yeah. Linda kura kwa misingi ipi hasa?
Sasa tunaamini ya kwamba nchi ni ya wananchi na unapozungumzia uchaguzi lazima sisi chama kama wadau sasa katika kuhamasisha wananchi ambao wao ndio wenye nchi, ambao hao ndio tutashuka kule chini kwa ajili ya kuongea nao.
Yeah.
Maana ukizungumzia siasa unazungumzia maisha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ule ni mstakabali wao wenyewe.
Okay.
Na hivi majuzi kwa maana ya mwaka jana kwenye serikali za mitaa 2024 tumejionea vyama vya upinzani hatujaridhika.
Okay.
Kwa hiyo sasa na sisi tukaamua kuja na hizi hashtag na hizi kauli mbiu ya kwamba Oktoba tunalinda kura, sababu siasa ni mustakabali wa wananchi wao na nchi yao wenyewe, na wao ndio wanachagua.
Yeah. Kiujumla ukitazama hizi kelele ambazo watu waliwanyosha sana vidole hasa ilipokuwa ile zoezi la kusaini zile kanuni za uchaguzi, kwamba ilionekana ACT walikwenda kusaini chaguzi zile kanuni, alafu akasema wao pia wanataka mabadiliko. Alafu kunao chama kingine cha kisiasa nacho upinzani nacho hakikusaini, kikasema kinataka mabadiliko.
Ndio.
Watu wakasifia kile ambacho walifanya wale, wakasema ACT, kwa nini nyinyi msingefanya hivyo? Unadhani ule msimamo waliochukua na nyinyi mliochukua uko sawa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja mtangazaji. Nimesema ya kwamba vyama vinatofautiana katika uendeshaji, vinatofautiana katika mikakati, vinatofautiana katika maamuzi.
Yeah.
Na siwezi kusema kwamba walikuwa sahihi au hawakuwa sahihi, lakini kwa sababu ile ni taasisi na taasisi ina maamuzi yake, walikuwa sahihi. Lakini hata sisi pia kama taasisi tulikuwa sahihi.
Yeah.
Ndio.
Alliance for Change and Transparency, ACT, chama cha Wazalendo, misingi yake ni ipi hasa katika nchi hii ya Tanzania?
Sisi tunaamini ya kwamba siasa ni maendeleo. Tunaamini siasa ni maendeleo. Na tunaamini pia ya kwamba binadamu wote ni sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni misingi ya ACT Wazalendo na kila mtu anastahili heshima. Na tunaamini demokrasia ndio msingi mkuu wa maendeleo.
Okay.
Ndio maana hii operation yetu ya Linda Demokrasia tunawahamasisha wananchi ya kwamba tulinde demokrasia, na hata uchaguzi huu tunaposhiriki lindeni kura zenu. Ndio.
Kabla hatujasonga mbele kwa tu ni ufunguzi mawili matatu, labda wadau wangependa kufahamu, wananchi wangependa kufahamu na wanachama wenu wangependa kufahamu leo kiongozi wetu nani anatuwakilisha hapo Banana FM. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa January John January. Ni mwanachama wa ACT Wazalendo, lakini kwa nafasi mimi ni katibu wa jimbo la Moshi Vijijini kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Okay. So hali ya chama cha ACT Wazalendo kwa Moshi Vijijini, katibu, ikoje hasa?
Hali ya chama iko vizuri, tunaendelea vizuri na wiki mbili kabla tulikuwa na kikao kwa maana ya kamati ya ushindi. Ya cha kwanza, si tuna kamati ya uongozi wa jimbo na kamati ya uongozi wa jimbo ilikaa, nafikiri tulivyokaa tukaamua tuwe na kamati ya ushindi.
Okay.
Kwa tukawa tumetengeneza kamati ya ushindi, na bahati nzuri mimi kama katibu ambaye ni mtendaji mkuu wa chama ndio mwenyekiti wa kamati ile ya ushindi.
Yeah.
Na lengo kubwa la kamati ya ushindi ni kuhakikisha ya kwamba hata kwenye kata zetu, unajua Moshi Vijijini ina kata 16.
Ndio.
Kwa maana kwenye kila kata tuwe na kamati za ushindi. Sasa kamati za ushindi madhumuni yake ni nini? Ni kwenye kila kata tunafahamu kwamba katika jiografia zetu kata zinatofautiana katika changamoto. Kwa hiyo sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, na uchaguzi tunafahamu ya kwamba ni mchakato. Kwa hatua hii ya awali zile kamati za ushindi kwenye kata zao kule ambazo wapo, kata hizo 16, wao sasa katika mchakato huu wa kutafuta watiania na kupata watiania wanaokubalika, watuletee watiania ambao wana nguvu, ambao wanakubalika na makundi yote.
Yeah.
Sasa kwa hali ya chama chetu kwa jimbo la Moshi Vijijini liko vizuri.
Michakato inaendelea.
Yeah.
Ndio.
Okay.